Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa huko mtandaoni bwana vina trend ni pamoja na ugomvi ambao upo kati ya Mwijaku na macomedian. Bwana kuna ugomvi ambao umeanza tokea siku kadhaa zilizopita hapo nyuma, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anauchukulia serious, lakini sasa hivi hapa unaonekana kama vile watu wameamua kuuchukulia serious kweli kweli. Watu wanafuatilia kile kilichotokea na sababu, na wanafuatilia nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hii bifu ambayo ipo kati ya hawa macomedian dhidi ya Mwijaku. Bwana, kwa mujibu wa sababu ni kwamba Mwijaku bwana alizungumza jambo akidai kwamba macomedian wanajidanganya, macomedian tasnia ya comedy hapa Tanzania bado iko nyuma, macomedian hawana kitu ila wanajitutumua na kujidanganya kwamba wako katika level fulani nzuri. Umeona bwana, kitu ambacho kimeonyesha wazi kabisa jinsi gani ambavyo Mwijaku amewa criticize au kama vile wamewavunja moyo. Sasa hii imewauma, imewaumiza, wamejisikia vibaya mno hawa makomedian wa hapa Tanzania baada ya kuona kwamba Mwijaku amezungumza hicho ambacho amekizungumza kwa kudai kwamba tasnia ya comedy hapa Tanzania bado sana. Sasa basi, kutokana na hicho alichokifanya ni kwamba makomedian bwana wameungana na kuanza kumpiga vita kali Mwijaku, akiwepo kinara katika hii issue ni Ndaro. Ndaro bwana, kupitia interviews kadhaa ambazo amezifanya, kwanza kabisa amesema kwamba Mwijaku ana mumewe. Hii of course ni kutokana na yeye mwenyewe Mwijaku wakati anafanya interview siku moja akajichanganya akasema hivyo kwamba hata yeye mwenyewe akifa anataka mume wake asibaki akilalamika au akiishi maisha ya shida, jambo ambalo alikuwa kidogo ameteleza ulimi, lakini makomedian wamelikomalia hilo wakidai kwamba Mwijaku ana mumewe. Lakini hakuishia hapo, utani ambao ulianza kati ya Mwijaku na Haji Manara ni kwamba makomedian wameanza kuuendeleza, ikiwemo Ndaro ameanza kuendeleza ule utani wa Manara kwa Mwijaku kwamba Mwijaku yuko na shepu. Ni kwamba huyu Ndaro ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha ambayo imeandikwa hatumtaki Mwijaku party. Umeona? Alafu akaandika, akaposti picha ambayo imeeditiwa sura ya Mwijaku lakini amevaa suti alafu anaonekana yuko na shepu. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na sababu kubwa ambayo Ndaro yeye ameizungumza, sababu ya Mwijaku kuwa criticize macomedian na kusema kwamba tasnia ya comedy iko chini sasa hivi, macomedian wanajidanganya, bwana hawana lolote. Umeona bwana, ni kutokana kwamba Ndaro mwenyewe anadai kwamba Mwijaku amezungumza hivyo ni kama vile ameamua kuwavunja moyo kutokana na kwamba katika vitu ambavyo walitakiwa waende machawa, wanaenda siku hizi macomedian. Yaani kama vile macomedian wameanza kuziba mianya ya madili ya machawa hapa town. Sasa kutokana na hilo ndo limepelekea Mwijaku hawamaindi macomedian kwamba kama vile wanamzibia riski katika baadhi ya endorsement wanapewa macomedian, wakati awali walikuwa wanapewa machawa wakina Mwijaku na BABALEVO. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Ndaro amedai kwamba ndio sababu ambayo imepelekea Mwijaku azungumze hivyo. Lakini Mwijaku mwenyewe amezungumza hayo kusema kwamba tasnia ya comedy iko nyuma, macomedian wanajidanganya, wanajiona wako vizuri lakini wako chini. Ni kutokana, kwa mujibu wa Mwijaku akiwa anafanya kipindi alisema kwamba sababu ya yeye kusema hivyo ni kwamba shows haziko sold out. Umeona bwana? Yani shows za macomedian hawa wakianzishaga zile stand up comedy ni kwamba haziwagi sold out. Na kama zikiwa ukiona ukumbi umejaajaa ni kwa sababu kila comedian mmoja akiwa na show yake anaalika macomedian wenzie ambao wanakuja na washikaji zao kibao. Yani wanakuja na lundo la watu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba macomedian bado tasnia yao bado iko nyuma. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Japokuwa wengine wanasema kwamba bwana sio kweli, so show ambayo haikuwa na watu ni show ya Saidi tu, lakini hawa macomedian wengine wakifanyaga show zao huwa wanajaza, lakini Mwijaku amesimama kwenye msimamo wake. Kwa hivyo basi hii issue bwana inazidi kuwa kubwa, ni kama vile kumekuwepo na ugomvi kavita fulani hivi low key kati ya hawa macomedian na Mwijaku. Kwa hiyo Ndaro alivyoposti hiyo picha ya mshepu, alafu amemweka pale kipicha sura ni ya Mwijaku na kuandika kwamba hatumtaki Mwijaku party, hapa chini akaandika kwamba Watanzania wote mnaalikwa, soon nitawapa tarehe. Kwa hiyo hapa sasa kwenye comment hapa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Musa Kipanya amesema kwamba bwana nipe details.
Nitatangaza bure redioni. Haya, kuna mtu mwingine hapa, huyu hapa ni Raymond ameandika kwamba tunaongeza okay, haya kuna mtu haya, Haji Manara naye pia amekuja amecomment hapa ameandika kwamba nyamshepu. Haya, huyu hapa mwingine Miss Reni amesema kwamba bwana msifike huko jamani, huyo ni baba ana mtoto wa kike, mnamdhalilisha tafadhalini sana. Haya, Asma ameandika uwi alafu akacheka. Haya, huyu hapa anaitwa Joel Master ameweka emoji za kucheka hapo. Ukachana Joel Master bwana. Mwingine huyu hapa ni Mr. Mwanya amesema kwamba bwana wayo, wayo na hakuna kumwalika yeye. Kwa mtu ameandika hivyo. Saida ameandika kwamba nyama nyingi. Kipotosha amesema kwamba bwana kamati ya vinywaji ni konkara, chakula ni mimi Eliudi na Steve Mweusi, location tutawaambieni kesho. Haya, Ankonzala anasema kwamba bwana, na ameandika kwamba na maana yangu kukukabidhi hili jambo, na kwanza kabisa umeanza na teaser, hata episodi bado. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, Shafii Brand anasema kwamba sawa. Na wengine kibao. So hapa makomedian wote tunaona wamekuja kucomment hapa, wanasupport kile ambacho Ndaro amekifanya. Lakini ukiachana hilo pia mtu mwingine ambaye ametokea kusupport bwana ni BABALEVO. BABALEVO naye bwana ana kavita kake low key na MWIJAKU muda mrefu, wanapatana wanagombana, wanapatana wanagombana, MWIJAKU akipatana na majanga BABALEVO anashangilia na vitu vingine kama hivyo. So this time around pia kuhusiana na hii issue ni kwamba BABALEVO naye pia ameamua kuununua huu ugomvi. Umeona bwana eh? BABALEVO ameingilia vita ya Ndaro na MWIJAKU. Maana BABALEVO bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe naye pia ameutoa kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea. Kwa mujibu wa BABALEVO ameandika kwamba MWIJAKU akijaribu kumshambulia Ndaro nitaingia hiyo vita kwa sababu mama yake Ndaro ni mpiga kura wangu Kigoma. Hashtag mjumbe. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa ushaelewa kwamba BABALEVO anataka kuingilia kati iwapo kama MWIJAKU ataendelea kumshambulia Ndaro. Kwa hiyo MWIJAKU bwana amezungukwa na watu wengi sana ambao wanamuandama. Umeona bwana kutokana na issue ambayo ameifanya. Lakini ukiachana BABALEVO, Ndaro pia vile vile ni kwamba Manara naye pia ameposti clip hapa ya MWIJAKU akiwa anasema hala, alafu ananyanyua mguu, alafu kuna kasauti wamekaweka bwana, alafu anaweka wakaunganisha na video ya Haji Manara akiwa anasema kwamba kuwa na adabu bwana, uwe na heshima bwana na vitu vingine kama hivyo. Nataka kusikilizishe hapa alafu utakuwa umeelewa nini namaanisha.
Call me DC MWIJAKU, expensive life. Hala. Wewe, nani uwe na heshima bwana. Sawa.
Ya, hiyo ni video ambayo Manara ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, jambo ambalo limeonyesha kama vile na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanamwandama MWIJAKU. Ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.